Na ndio sababu hata mimi ndoa yangu nimeipeleka mbele. Ilikuwa nioe Februari mwaka huu, lakini baada ya kuona uwanja umekaribia zaidi, nimesogeza mbele pia na ndoa yangu ili nikaifanyie ndani ya uwanja wa Yanga. Bibi harusi haikosa subira, tuta edit. Kadi ni zile zile, tuta edit. Lakini swala la uwanja shekhe ni 100% Yanga, na sio uwanja wa mazoezi, uwanja wa Yanga ambao Yanga watacheza mechi zake pale Kaunda. Shida ni kwamba nyie mkipita saizi mnaona kifusi. Mkiona kifusi mnarudi kuchambua kwa pale uwanja hauwezi kukaa. Lakini mkitoka habari za nyumbani mkienda habari za kimataifa, nyie mnasema kuna duniani kuna uwanja upo juu ya maji. Yaani ni watu hao hao kwamba habari za nyumbani anasema pale kuna maji, uwanja hauwezi kukaa pale. Tukipiga matangazo, tukija habari za kimataifa, ule mtu anabadilika. Dunia imeendelea. Kuna uwanja upo kwenye maji juu hivi. Jangwani pale Kaunda, uwanja wa Yanga, sio wa mazoezi, uwanja wa mechi unakwenda kujengwa pale hivi karibuni. Yaani leo ingekuwa ndo friji langu lishakufa, ningewaambia mpaka tarehe na mwezi ambao ujenzi unaanza. Lakini ujenzi huo hautapita hii miezi 6 hapo. Tena kodi ipo ndani huko. Mtaanza kuona pa watu wanashuka pale. Tunaanza ukarabati wa lile. Lazima Yanga tuwe na uwanja wetu pale. Ndio ahadi kubwa ambayo wanachama wa Yanga waliambiwa na rais wao. Na rais amekwenda. Mimi mpaka nakuja kusema nishachungulia. Nishaona mradi uko wapi, tushafika mafanikio gani, tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo ndugu yangu, ni kweli kulikuwa kuna hadithi za nenda rudi, ila mwaka huu chukua maneno ya viongozi wa Young Africans. Wana Yanga watakwenda kushuhudia mechi pale Kaunda kwenye uwanja wao tukicheza pale. Jina sio itaitwa, lakini uwanja utakuwa wa kwetu pale, tutacheza mechi yetu pale Kaunda, Dar es Salaam.